Wanadamu, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.
Huyu Kendrick hayupo tena, si ndio? Poa.
Poa. Tayari babu. Kashaondoka.
Unajua mwanangu wewe ni mshenzi sana wewe. Oh mwanangu, unaniona mimi kichuchu yani, unanichukulia fododido, unanileta kwenye mapoli hapa.
Twende. Mwanangu nimekuokoa.
Macho yameona, moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha. Dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru, maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.
Mr. Mwogo, ni wewe tena?
Eh bana. Ai mimi ndugu yangu.
Ndugu yangu. Sasa Mr. Mwogo, pamba kali kama hizi umezitoa wapi?
Ah. Eh bana. Hizi waga sisi ndo wazito wa kijiji hiki. Hii pamba suruali nimetoa Dubai na hii shati nimetoa Marekani.
Haya, yote tisa, unaenda wapi?
10. Naenda kwa mzee Kivuli kumchumbia mtoto wa Alida. Nimweke ndani.
Mzee yupi? Mzee kabisa, mzee Kivuli.
Sio mzee Kivuli huyo. Ila wewe.
Hivi unajipenda? Umesahau kama huyu mzee Kivuli ni kiukweli mzee Kivuli ni mtu mstaarabu.
Una akili. Yaani huyu bwana, sisi watumishi wa Mungu na tunapenda ustaarabu sana. Lakini na nyie waumini mwe mnajitahidi kutupa sadaka. Chana naye, naenda kwa dada yake huyo. Kwana na lolote huyo.
Sasa ndugu yangu, wewe genda ila wirabe.
Baba hapo sawa. Unaona mguu kwa Walida.
Poa. Muda babu, muda. Ewa. Mwanangu, una haki ya kumng'ang'ania udevu. Mzuri. Inawezekana Mwenyezi Mungu alimuumba siku ya mapumziko babu.
Unaona?
Wah, Rafiki tu baba.
The person you are calling is not answering. Please try later. आप जिस व्यक्ति को कॉल कर।
Poa mwanangu. Poa tusepe. Huu msara huu. Sio demu wako, huu msara babu.
Sara. Wewe mwanangu wewe chizi.
Kwa mimi nakwambia huu msara huu.
Yaani demu wangu unamuita msara. Wewe kama unasepa sepa mwenyewe. Wow.
Mumeo yupo?
Hapana, hayupo.
Natambua yupo. Pia natambua alipo. Acha kupoteza muda, maana mmeo hatarudi tena.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona, moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono Za wanadamu, masikini roho yangu na kufa najiona, moyo unanena kweli yaki.
Poa Kendrick. Natumaini kuanzia sasa utaniamini.
Yaani unajua mpaka muda huu yaani kama vile naota hivi, siamini. Yaani sielewi hapa. Yaani kile kilichotokea pale kama ndoto hivi.
Hivi kwani yule mzee ni nani?
Yule mzee ni baba mkwe wangu. Maana yeye ndo babake mzazi na Walida. Sasa
Sasa kama ni baba mkwe wako, kwa nini nataka kukua?
kuniua? Unamaanisha nini? Dada, ina maana mmeo kakupiga tena?
Mdogo wangu ni bora angenipiga ningevumilia, lakini sio kwa hili.
Mapenzi yanauma au shemeji kakusaliti nini?
Hapana.
Unajua hapa sisi wenyewe tuna mambo yetu yametuchanganya hapa. Sasa na wewe tena unaleta habari zako. Yaani hujui tu.
Ukweli umeuzidi moyo nguvu, na mimi sikukuona, hisia zanena upo kando kando yangu, na papasa sikuoni hawewe. Ukweli umeuzidi moyo nguvu, na mimi sikukuona hawewe, hisia zanituma bado upo kando yangu, na mimi sikukuona. Kulala peke yangu ndo tabu, upweke peke yangu naniadhibu, haya maswali.
Wewe mpuzi wewe. Hivi kwa nini kila siku unakuwa ni wewe tu? Eh? Niliisha kuonya. Acha kufuatilia fuatilia huyo kijana. Lakini bado unamfuatilia tu. Mimi ndo baba yako. Napokuwa na kuonya kuhusu swala fulani lazima unisikie. Lakini kwa nini unakuwa hufuati mimi ninavyokuwa nakuelekeza? Eh? Sura ni nzuri. Inaonekana sura ni ya hekima, ni ya nidhamu, adabu. Lakini hivi hata Mungu huyu jamani. Mungu unatengeneza sura nzuri ya adabu na hekima na kila kitu, lakini akili hakuna. Eh? Ukipita mitaani kule unaonekana mzee nani, mtoto wa mzee Kivuli kabisa yuko, yani yuko smart kabisa. Umezaliwa na mimi au umezaliwa na nani? Unanichukiza sana. Nimechukia. Sasa basi, siku nyingine ukirudia tena kutembea na huyo kijana Kendrick, utakuja kunitambua mimi ni nani. Unanielewa? Unasikia? Pumbavu, puzi mkubwa, macho kama nguruwe lione. Shenzi wewe.
Pole sana mwanangu, japokuwa siamini kabisa kuwa mmeo hatarudi tena nyumbani, nahisi atarudi.
Mama, naogopa sana kama mume wangu asiporudi. Pia ile familia tunaijua vizuri mama, huwa hawashindi kumfanyia ubaya mtu yoyote. Ila mama, kwa hili nachukua maamuzi magumu.
Dada, naomba nikuahidi kwa hili nitaungana mkono na wewe. Nitahakikisha tumepambana mpaka tumempata shemeji. Kwani mama, hivi huyu mzee ni mtu gani ambaye mnamuogopa? Amekuwa yeye ni nani? Mtu mmoja anatufanya sisi tukose amani katika hichi kijiji. Dada, kwa damu, kwa maji, nitapambana mpaka nampata shemeji yangu.
Na pia kwa hilo nawaunga mkono, japo tuwe makini sana, huyu mzee anaweza katuangamiza.
Mwanangu, umejua vipi kuwa huyu mzee ni hatari sana?
Wakuu, mizimu ya mababu na mabibi mnaonisaidiaka kila siku ninapokuwa na shida, nimekuja hapa mbele yenu, kuna jambo naomba mnisaidie. Kuna kijana kila nikihitaji ni mzuri, huwa sifanikiwi. Sasa basi, nikaona nina mizimu yangu hapa, nimekuja, niko chini ya miguu yenu, mnanisaidia siku zote, na leo tena nimekuja kuwaombea, mnisaidie kuhusu huyu kijana iweze kufanikiwa. Halafu pia nina ugomvi na familia yake. Sasa basi, mizimu zangu naombeni mnisaidie, niko chini ya miguu yenu.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru, maono yangu